Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi Waislamu wote, sote tukubaliana kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizaliwa. Hili hakuna anayelikataa. Pengine ikhtilafu alizaliwa lini, lakini tufike katika hili tulokubaliana kuwa alizaliwa. Wewe tukua amezaliwa lini na mimi niache nichukue amezaliwa lini. Nitakalo kulizungumzia, twaweza au tumeweza kufaidika nini na kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sote tukubaliana ulimwengu kabla ya kuzaliwa yeye ulikuwa kwenye giza, ulikuwa kwenye upotevu. Kuja yeye aliuokoa. Je, suala ni hili, mimi na wewe mazazi yake yametuokoa? Yametuokoa na upotevu, yametuokoa na maasia, yametuokoa na kukata kizazi, yametuokoa na utesi, yametuokoa na kuchukiana, yametuokoa na kula riba, yametuokoa na kudhulumiana, yametuokoa na kunyanyasana, yametuokoa na kukatana, yametuokoa na kutukanana, yametuokoa na kusengenyana, yametuokoa na kutishiana maisha, yametuokoa na kila mabaya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametumilizwa liyukhrija nnas min adh-dhulumat ila an-nur, kuwatoa watu kwenye giza kuwapeleka kwenye mwangaza. Suala tujiulize tena, mimi na wewe twaishi kwenye giza au twaishi kwa mwenye mwangaza? Ikiwa twaishi kwenye mwangaza, tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumuombe tuendelee kuishi kwenye mwangaza. Ikiwa twaishi kwenye giza, kwa nini tuishi kwenye giza na yeye amekuja na mwangaza? Ni kuwa mwangaza wake haukutufikia sisi au ni sisi hatujataka kuingia kwenye mwangaza wake? Mtume ametujia sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waliotangulia masahaba walimtangaza, walimueneza, walimueleza. Mimi na wewe twamfanyia lipi? Sunna zake vipi kwetu sisi? Twazinusuru, twazitangaza, twazieleza, twazisambaza. Chagua wewe njia ambayo kwamba waiona ni muafaka, ni mzuri, uielezee njia kama hiyo, iwe ni moja katika sababu ya kuwa na mimi na wewe tumeingia katika wale ambao kwamba falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nura alladhi unzila ma'a. Tutamnusuru, tutamtukuza, tutamtangaza, tutamueleza kwa njia unayoielewa wewe. Lengo na madhumuni ni ajulikane alikuja na mambo gani, alikuja na tabia gani, alikuja na uzuri gani, alikuja na mazuri gani, alikuja kwa malengo gani. Waelewe walokuwa Waislamu na wasokuwa Waislamu. Haya ndiyo malengo. Angalia wewe ni njia gani uionao kwako wewe iko sawa, usiache njia hiyo. Na yule mwenzako aliona njia hii ni sawa, mpe nafasi katika njia kama hiyo. Lengo na madhumuni, ulimwengu uelewe kwamba ulikuwa kwenye giza, aliletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuutoa kwenye giza. Tusiwabakishe wasopata nuru kama hini tukawabakisha kwenye giza. Sio malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alokuja nayo. Yeye ndio alotuletea mwangaza kama hunu na akatwambia balighu anni walau aya, na nyinyi ufikisheni huu mwangaza kwa wengine ambao haujawafikia. Tusiwe mabakhili, tumsalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu ajalie katika mwezi kama hunu ambao kwamba wengi wanazuoni wamethibitisha kuwa alizaliwa kwenye mwezi kama hunu, yazaliwe mapenzi yake, yazaliwe kunusuru sunna zake, kuzaliwe kwenye nyoyo zetu kupenda tabia zake na kutangaza tabia zake na kueneza tabia zake na kuzieleza tabia zake majumbani, maskani, kazini, nje, ndani, kila sehemu, misikitini, kila sehemu tuzieneze hizi tabia, hasa insha Allahu taala tufe ni katika wale ambao kwamba walimtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimuenzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tufufuliwe pamoja na yeye insha Allahu taala. Nawatamania na nawatakia milad njema, wa ahsantum wa jazakumullahu alfu khair.